Ladies and gentlemen, ninawasalimu popote mlipo, hamjambo. Karibu tuweze kupashana mawili matatu yale ambayo yametendeka kutoka kwa taifa letu la Kenya. Nikope lako sikio, tusonge mbele. Rais William Ruto ameanza kuonja shubiri ya kuchaguliwa kwake rais mpya wa Marekani Donald Trump. Donald Trump aliweza kuibuka mshindi katika uchaguzi wa tarehe 5 upande wa Marekani, na kitu hicho kimeweza kumtia Rais William Ruto uoga sana. Tuliweza kumuona siku ya Jumatano tarehe 6 Rais Ruto akimulilia Trump kwamba aweze kukubali barua yake ya kuweza kumpongeza kwa ushindi wake. Lakini hata kabla ya kuapishwa kwake, William Ruto ameweza kuingiwa na baridi. Gen Z's wameweza kumwandikia Donald Trump barua wakimuelezea uozo ambao uko nchini Kenya, maafa ambayo yanaendelezwa na hii serikali, ukuu mjumbe wa Marekani nikimaanisha ambassador akiangalia. William Ruto atakiona cha mtema kuni. Ninaomba niweze kukusomea barua ambayo Gen Z's wameweza kutuma kuelekea kwake Donald Trump, wakimuomba mambo ambayo anataka ama wanataka aweze kuyafanya. Wanamuomba kwamba pindi tu atakapoweza kuingia mamlakani Januari tarehe 20 mwaka 2025, kitu cha kwanza kabisa ambacho wanataka ni aweze kumuondoa mjumbe wa Marekani kutoka hapa nchini Kenya, Meg Whitman. Na Meg Whitman ni rafiki mkubwa wa William Ruto. Na William Ruto amekuwa akitumia Meg Whitman kujenga urafiki naye rais ambaye anaondoka upande wa Marekani, Joe Biden. So kimeweza kuwaramba wote. Katika barua hiyo ya Gen Z's kuelekea upande wa Marekani kwake rais mteule wa Marekani Donald Trump, waliweza kuiandika hivi: Republic of Kenya citizens, ndio wanaitwa Gen Z's, November 6th, 2024, His Excellency Donald J. Trump, Pennsylvania. Wakaendelea kwenda mbele kwamba Washington DC 2500, Dear POTUS, re-urgent request from the Republic of Kenya. Yaani wakaweza kumwambia kwamba madhumuni ya kuweza kukuandikia barua hii, tuko na ujumbe wa dharura ambao tunaomba uweze kuufanyia kazi. Ninakuomba uweze kusikiliza. Wakasema hivi: Your Excellency, congratulations on your deserved victory. Republicanism is inborn, where you love, defend and develop your motherland in diversity. Kenya too has the majority who subscribe to your views on diverse issues, including making nation great. However, Your Excellency, through a unanimous U.S. Senate vote on 17th July 2022 to have Meg Whitman as an ambassador to Kenya, she has ruined our country through her purported support and aid to the ruling class, which is William Ruto, to kill, abduct, oppress, corrupt, to maneuver in her evil deals and overwriting our constitution. All these aren't and we will never Be associated with the great America. Kenyans living in America and in Kenya loves and cherish you. Meg Whitman is evil. Kindly order her back to face justice. You are truly Kenyans who loves their republic. Nasikia hao ni Wakenya ambao wameweza kuandika ujumbe kuelekea Marekani wakimuomba rais mpya mteule Donald Trump kuweza kumrejesha mjumbe wa Marekani, yani kimaanisha ambassador Meg Whitman, kwa kile ambacho wanasema kwamba Meg Whitman wameweza kushirikiana na Rais William Ruto, the ruling class, kuweza kulizika ili taifa la Kenya. Gen Z's wanasema kwamba Meg Whitman ambaye ni mjumbe wa Marekani wameweza kushirikiana na Rais William Ruto kuendeleza maafa. Kipindi cha Gen Z's maafa yaliweza kutokea, Gen Z's waliweza kuuawa, lakini hakuna siku ambayo tuliweza kuona Meg Whitman akisimama kidete na kusema kwamba hii serikali iliweza kutumia nguvu zaidi. Gen Z's wanasema kwamba kutokana na yeye kuweza kufunikia mambo kama hayo, anapaswa kuweza kurejeshwa. Gen Z's mambo mengine wanasema kwamba Meg Whitman waliweza kushirikiana na utawala ambao uko mamlakani, vijana wakaweza kutekwa nyara. Licha kwamba waliweza kutekwa nyara, hakuna siku ambayo Meg Whitman aliweza kujitokeza na kukashifu kitendo hicho. So Gen Z wameweza kusema kwamba lazima aweze kurejeshwa kwao. Gen Z vile vile wanasema kwamba Meg Whitman, despite kwamba anajua kwamba kuna viongozi ambao wanaendeleza ufisadi, corruption, hajawahi simama na kuweza kutetea haki. Badala yake amekimya. Kwa hivyo wanasema kwamba arejeshwe nyumbani. Kipindi ambapo Gen Z wameweza kutoa hiyo barua kuelekea kwake Donald Trump, Meg Whitman na yeye akaweza kujibu hiyo barua ya Gen Z ya kumfukuza kutoka nchini Kenya. Meg Whitman kupitia kwa ujumbe ambao uliweza kutolewa na Embassy ya Nairobi aliweza kusema hivi: Statement by US Ambassador to Kenya Meg Whitman, November 7th, 2024. Like all US ambassadors, I serve at the request of the president. The American people have spoken and a new president will be inaugurated in January. Meanwhile, my team and I to continue on advancing our nation's shared goals of increased prosperity, security, and the respect of democratic values. The relationship between US and Kenya has matured over the past 60 years and has enjoyed the support of a wide spectrum of political leaders in both Washington and Nairobi. Our relations have never been strong and I'm confident this trajectory will continue. So, Meg Whitman ameweza kuwajibu vijana wa Gen Z ambao wanaagiza kwamba waweze kuondolewa hapa nchini kwamba haendi hivyo, anangoja mpaka rais ambaye ameweza kuchaguliwa Donald J. Trump atakapoapishwa, na baada ataendelea kuhudumu mpaka kile kipindi ambapo Donald Trump atakapomrejesha nyumbani. Sote tunajua kwamba kipindi ambapo serikali imeingia mamlakani huwa inachagua wale watu ambao waliweza kuwasaidia kupiga kampeni kuendeleza ajenda zao katika mataifa mbalimbali. So we are expecting Madam Meg Whitman to return home because Meg Whitman alikuwa ni mtu wa Democrat. Aliweza kumpigia Joe Biden kampeni, aliweza kutumia a half a billion kuweza kumkampenia Joe Biden the year 2020 hadi kuchaguliwa kwake. So Joe Biden akaweza kumreward, akaweza kumpea kama zawadi Meg Whitman kiti cha mjumbe ambassador kuja nchini Kenya. So kwa sababu sasa Meg Whitman alikuwa ni wa Democrat, expect arudishwe nyumbani, walete mtu ambaye ni mpya ambaye anaegemea upande wa Republicans. William Ruto is going to suffer, ladies and gentlemen. William Ruto alikuwa anafikiri kwamba Harris Kamala ndiye atashinda aendeleze yale yote ambayo walikuwa wameweza kuagana na Joe Biden. But ladies and gentlemen, kipindi ambapo tunaelekea kumalizia malizia, what are the repercussions of Donald Trump winning to Kenya? Je, ni mambo gani ambayo yatatendeka baada ya Donald Trump kuweza kushinda uchaguzi wa Marekani, na hayo mambo yataathiri kivipi William Ruto? Number one, January, kipindi ambapo Donald Trump atakapoingia mamlakani, expect maafisa wa polisi kutoka upande wa Haiti warejeshwe nchini Kenya. Hiyo nayo hakuna kupingana. Expect wale maafisa wa polisi ambao waliweza kutumwa upande wa Haiti kwenye ushirikiano wa Rais William Ruto pamoja na Joe Biden warejeshwe nchini Kenya, kwa sababu katika kampeni zake Donald Trump upande wa Marekani alikuwa anasema kwamba hataweza kuangalia pesa za Marekani zikichafuliwa, wasting of money, because maafisa wa polisi 1000 waliweza kutolewa hapa nchini Kenya kuelekea upande wa Haiti, huku Marekani ikiwa inaendelea kupeana pesa kuja nchini Kenya. Ni kana kwamba Marekani iliweza kuwanunua wale maafisa wa polisi kutoka nchini Kenya. So Donald Trump aliweza kusema kwamba hataweza kuangalia pesa za Marekani zikichafuliwa kwa maslahi ambayo hayawezi yakajenga taifa la Marekani. Yeye kitu ambacho anataka ni amani, hataki vita. So expect maafisa wa polisi upande wa Haiti waweze kurejeshwa nchini Kenya. Number two, expect vita vya Israel upande wa Russia vyote viweze kuisha because mwenye alikuwa anachangia hayo yote ni Biden. Number three, expect Meg Whitman mwenye nimeweza kukusomea hapa akirejeshwa Amerika, alafu yule ambaye anaegemea upande wa Republicans aweze kuletwa nchini Kenya kama ambassador. Number three, na ya muhimu, zile pesa zote ambazo William Ruto alikuwa anapewa na Joe Biden kuweza kuzurura zurura na mandege hapa na pale, eti climate change, kueneza ujumbe wa climate change, hayo mambo Donald Trump hataki kabisa. Unajua William Ruto alikuwa na tangatanga, unampata yuko South Africa, yuko upande wa Russia, yuko upande wa wapi, courtesy of America. Joe Biden ndiye alikuwa anampea pesa ili akuwe puppet wake kuelezea mambo na climate change. Hayo mambo Donald Trump hataki. And that is the reason as to why uliweza kuona William Ruto akilia akiwa anampongeza Trump kwa ushindi wake, akiwa anafikiri kwamba atapewa msaada aendelee kutangatanga jinsi ambavyo alikuwa amezoea. I don't know what is your take, but hiyo ndiyo hali halisi. Gen Z wameweza kutuma barua upande wa Marekani wakitaka Meg Whitman aweze kuondolewa. Wakaeleza sababu ambazo wanataka aweze kuondolewa, ishara kwamba wanasema kwamba Meg Whitman ameweza kuchangia wizi ambao unaendelea katika hii serikali ya Bwana Ruto, extrajudicial killings, abductions pamoja na mambo mengine. So William Ruto anaonekana kivipi? Anaonekana kivipi? Ile favor ambayo alikuwa anapata kutoka kwa Biden haitakuwa. Mwenyezi Mungu akubariki.